Ebeneza, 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 wewe Ebeneza. Oh, Ebeneza, Ebeneza, wewe. Shangilia huyu Ebeneza, shangilia kwa makofi ya juu. Amen.
Wa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
nani kama wewe,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Kwa kweli Baba, hakuna aliye kama wewe. Nani ambaye tunaweza kunyenyekea mbele yake isipokuwa ni wewe Mungu? Wewe ambaye uliyetuokoa sisi ambao tuliokuwa wenye dhambi, ukatusafisha Bwana na kutufanya viumbe vipya. Bwana, unapenda mwenye dhambi lakini haupendi dhambi yake. Ndiyo maana asubuhi ya leo tunakuabudu kwa uzima, tunakuabudu kwa sababu ulituokoa. Kitu kia kabambi ambacho tunajisifia ni kwa sababu ya wokovu. Hatujisifu kwa sababu ya vitu vingine, lakini Bwana, furaha yetu ni kwa sababu umetuokoa na umetufanya wa thamani. Ndiyo maana hatuna hoga ya kuliita jina lako, wewe ambao umetufanya watu wa maana. Na ndiyo maana asubuhi ya leo wengine wameamkia kufanya kazi mbalimbali, lakini sisi Bwana tumeona ya kwamba ni wewe ambaye uliye wa kwanza ndani ya maisha yetu. Umetufanya vyombo vyako ili tukutukuze, ili tukusifu, ili tuendelee kutangaza kazi uliyoifanya Golgotha kwa ajili yetu. Kupitia damu yako iliyodondoka Golgotha, Bwana, tumefanywa viumbe vipya. Ndiyo maana tunakuabudu, tunakusifu. Pokea maabudu yetu, pokea sifa za mioyo yetu. Chakula chako Bwana ni sifa na maabudu, na ndiyo Baba tumekulisha wakati tumekuabudu. Tuna haja na wewe, sema nasi Bwana katika asubuhi ya leo, kile ambacho umekikusudi kwa ajili yangu, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya mama, kwa ajili ya ndugu. Acha Bwana wakati tumekuabudu utulishe Mfalme, kusiwe yule ambaye anaweza rudia pasipokuwa amepata tena kitu kipya ambacho umemwandalia. Pokea maabudu yetu. Mtumishi wako amesimama mbele ya kundi, Bwana umtumie kwa utukufu wako. Ujumbe ambao umembebesha, acha Bwana apate kuyanena na kila mmoja apate kusikiliza kile ambacho umemwandalia, na tutembee ndani ya baraka ambazo umetuandalia kwa asubuhi ya leo.
Tunakuabudu tukikusifu. Pokea maabudu yetu, pokea sifa zetu zikufikie kama manukato mazuri. Tunakuabudu tukikushangilia, ni katika jina tukufu la Mwokozi wetu ni Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu umutakie baraka aliye pembeni yako, ukisema Mungu akuzungumuze. Utamwambia kwa sauti kubwa, Mungu akuzungumuze kwa asubuhi ya leo. Tutashangilia Bwana, tutashangilia Bwana kwa kuwa ni yeye ametupa neema hii. Tungali tunasimama, tunachukua Biblia zetu na tunasoma kitabu cha Waefeso. Efeso sura yake ya kwanza, shairi lake la 15 na tutakoma kwa shairi la 23. Ephésiens chapitre 1, chapitre 1er, verset 15 na tunafika kwa verset 23. Ni hapo tunapata ujumbe kwa asubuhi ya leo. Waefeso 1 shairi la 15 na tutafika kwa shairi la 23. Nitaomba mtu wa media uweze kupandisha tena sauti kidogo ili iweze kutusaidia. Ikiwa umepata Waefeso 1:15 mpaka 23, naongoza usomi katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu na yatiwe giza, yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Na hilo ndilo neno la Bwana, na tutaenda kulishangilia. Na tukae. Wapendwa katika Kristo, kwa asubuhi ya leo tumepewa somo nzuri linalosema kanisa na mazingira yake. Kanisa na mazingira yake.
Katika introduction jana tulifaa muda mrefu tukisema, tukionesha kanisa ni nini, na pamoja tulielewa ya kwamba tunaposema kanisa siyo hekalu ambalo tumekaa ndani mwake, lakini tukasema kanisa ni kusanyiko ama ni muungano wa watu walioitwa na Kristo ili waweze kumwabudu, ili waweze kumtukuza, ili waweze kuishi katika mahusia yake. Jambo lingine ambalo litaongeza ni kwamba kunakuwa aina mbili ya kanisa. Kuna ile ambayo inaitwa kanisa linaloonekana na kuna lile ambalo linaitwa kanisa lisiloonekana. Kanisa linaloonekana ni la wapi? Kanisa linaloonekana ni kundi ya watu, namna tumeishi ama tumekaa mahali hapa. Hapa tuna constitute kanisa linaloonekana. Na ninashukuru kwaya kwa wimbo ambao wametoka kuimba hapa nyuma nyuma. Walisema katika dunia hii kuna wanaoabudu Mungu kwa kweli na wanaomwabudu kwa nini? Kwa uongo. Alafu katika kanisa linaloonekana, namna tumekaa mahali hapa, yawezekana katikati yetu kuwe wale ambao wanamwabudu Mungu kweli kweli na kuwe wale ambao wanamwabudu Mungu kwa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwaya imetualika kusema kama wewe unamwabudu kwa uongo, atafadhali ungejitahidi uwe miongoni mwa wale ambao wanamwabudu kwa kweli. Na nikafurahia fraze yao wa mwisho, wakasema Mungu anashindana na wenye kiburi na anawapa neema wenye kufanya nini? Kujinyenyekeza. Katika kanisa linaloonekana, yawezekana kuwe wale ambao wana viburi, wanafanana kweli kama wameamini, ijapokuwa sivyo. Hili ni kanisa linaloonekana. Kanisa lisiloonekana ni gani? Kanisa lisiloonekana sasa ni muungano wa watu wote ulimwenguni kote, wale ambao ni waamini wa kweli kweli, wale ambao maisha yao wamekwisha kuyatakasa kweli kweli. Alafu ni Mungu yeye mwenyewe anajua lile kanisa, anajua ni nani ambaye ameamini kweli kweli, ni nani ambaye amejitakasa kweli kweli. Na maombi yetu ni kwamba kila mmoja wetu hapa awe mmoja ashiriki kanisa lisilofanya nini? Lisiloonekana. Kanisa lisiloonekana, Mungu yeye mwenyewe ndiye anayua roho zetu, anayua maisha yetu, anayua ni wale ambao wameamini kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, wewe uko katika kanisa la wapi? Linaloonekana, lisiloonekana? Wapendwa, ndiyo sote tunapartenir kwa kanisa linaloonekana. Sisi wote tuko hapa tunaonekana, lakini sie wote hatuapartenir kwa kanisa lisilofanya nini? Lisiloonekana. Sababu lisiloonekana ni wale ambao wameamini Yesu Kristo kweli kweli, watu wa dunia yote, wa nyakati zote, walioamini, wale wanakonstitue kanisa lisiloonekana, sababu ni Mungu yeye mwenyewe anafanya nini?
Analijua. Naomba uchape makofi kwa ajili ya huyo Mungu. Alafu somo letu linasema kanisa na mazingira yake. Sasa mazingira nayo ni nini? Mazingira nayo inasema nini? Ina maana gani? Wapendwa, mazingira tunaweza kuidefinir comme environnement social et écologique. Ninaposema environnement social, hapa ninaona watu na namna yao ya kuishi, mode de vie yao, namna wanaishi na watu wengine, namna wanavyojikomporte. Ninaposema écologique, pale ninaona miti, ninaona mito, ninaona udongo. Afete ile ni ile ambayo inaandaa mazingira. Ndio tunaposema kanisa na mazingira yake, hapa tunaona watu wanaotuzunguka, hapa tunaona vitu vinavyotuzunguka, hapa tunaona mode de vie ya wale watu wanaotuzunguka. Alo, watu wote wanaotuzunguka. Alafu tunaposema kanisa na mazingira yake, tunataka kuona namna gani kanisa linatakiwa kuwa katika mazingira iishimo. Namna gani kanisa linatakiwa kuwa pamoja na watu wanaowazunguka na vitu vinavyowazunguka na mode de vie ya watu ambao wanawazunguka. Kanisa linatakiwa kuwa namna gani katika mazingira yake? Katika somo hili tutaona vitu vitatu, mambo matatu yanayotakiwa kwa kanisa katika mazingira iishimo. Na haya mambo matatu nimeyatoa katika usomi wetu ambao tumetoka kusoma. Katika mazingira ya kanisa ambamo kanisa ishimo, kitu cha kwanza ni kwamba kanisa linasomwa kama barua. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba katika mazingira ya kanisa, kanisa inatakiwa kuwa nuru. Jambo la tatu, katika mazingira ya kanisa, kanisa mwelewe ya kwamba ni mwili na utimilifu wa Kristo. Ni haya mambo matatu ambayo kanisa linatakiwa liweze kuyaonesha katika mazingira ambayo inaishi ndani mwake. Tukamate neno la kwanza ambalo linasema kanisa linasomwa kama barua. Tunapata kwa verse ya 15 ya usomi wetu. Inasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu. Tangu nilipopata habari za imani yenu katika Yesu. Ile ni kusema kanisa ni alama ya barua inayosomwa na wote. Yote ambayo tunayafanya kama kanisa, mwelewe ya kwamba watu wanatusoma. Uwe nyumbani, Yote unayoyafanya, elewa ya kwamba unasomwa. Uwe kazini, komportema yote unayoifanya, unayoionesha, elewa ya kwamba watu wanakusoma na watu wanakuangalia na watu kweli wanaendelea kukusoma na kuangalia yote unayoyafanya. Na Paulo anashuhudia ile katika Wakorintho wa pili 3 shairi la 2, anasema ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu na inayojulikana na kusomwa na watu ngapi? Na watu wote. Wewe ni barua, mimi ni barua, sisi ambao tunakonstitue kanisa tuko barua. Naelewa ya kwamba tunasomwa na watu wote. Anasema Paulo, barua nzuri itasomwa, lakini barua mbaya itasomwa na kutupwa. Imani yetu inaposomwa vizuri, muelewe ya kwamba inaleta watu kumshukuru Mungu. Imani yako itakavyoposomwa vizuri italeta watu kumshukuru Mungu. Kitabu ambacho tunakisoma mtaelewa ya kwamba ni mtume, ni Paulo. Paulo ndiye anaandikia Wakristo wa kanisa la Efeso, anaandikia na makanisa jirani zinazokuwa jirani na hilo kanisa. Alafu anapowaandikia yeye anashuhudia imani yao. Anasema, tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Imani yako inaposomwa vizuri ni sherti ilete watu kumshukuru Mungu. Na hiyo inaleta watu hata kuongezeka kanisani, inaleta watu kumrudilia Kristo, na inaleta watu wajue Kristo ni nani na waweze kumupatia maisha yao. Wewe uliye mahali hapa unasomwaje na watu? Mimi ambaye niko mahali hapa ninasomwaje na watu? Wewe ni katika imani kweli ama wewe umeenda kinyume ya imani? Wewe kwa ajili yako watu wanaweza kushuhudia nini? Hiyo ndiyo swali kubwa ambayo niko nataka kila mmoja aendelee kujiuliza. Kwangu watu wanaweza kushuhudia nini? Eske imani yangu, imani yako inaweza kuleta watu washukuru Mungu ama inaleta watu walaani Mungu? Kuna watu wengi wamekuwa kanisani, lakini namna ya kuishi imani yao haivute watu kwa Kristo, lakini inawapotosha kwa Kristo. Unapowaambia juu ya maneno ya Mungu, hata unapowaambia kuja tuende kanisani, atakwambia tu neno moja, na wenye biko mukanisa njoba wapi? Sababu maisha yako haitafautiane na maisha yake. Namna yako ya kusema haitafautiane na namna yake pia ya kusema. Namna yako ya kuvaa haitafautiane, haipishane na namna yake ya kuvaa. Namna yako ya kuishi na watu wengine haitofautiane na namna wao wanapoishi mahali wanavyokuwa. Alafu maisha yako, imani yako haitaleta watu washuhudie Mungu, lakini imani yako italeta watu waweze kuenda kinyume ya mapenzi ya Mungu. Na imani yako itaangusha watu wengi. Alors que Biblia inasema yule atakayeangusha mmoja wa wale wadogo ambao hawayakamilika katika imani, ambao wale wadogo, jiwe kubwa lifanye nini? Lifungwe shingoni mwake na atupwe wapi? Na atupwe baharini. Katika somo hili tunapenda tuelekezane na kila mmoja aingie ndani yake yeye mwenyewe. Eske imani yangu inaweza kuleta watu washuhudie Kristo? Paulo yeye anashuhudia Kristo anaposikia namna wanavyoishi imani yao, inamuleta kushuhudia Kristo na inamuleta hata kuwaombea siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo anaweza kuacha kanisa inanenepa ama kanisa inagonda. Kwa leo kanisa imeshindwa kuendelea. Yawezekana namna tuko tunaishi imani yetu imeacha watu warudi nyuma. Kanisa litanenepa ni wakati tumekuwa limeundwa na watu ambao kweli wanaishi imani yao vizuri. Na tukienda kwa mfano wa kanisa la kwanza, sababu ya ushuhuda wao kwa Mungu, tunakuta Mungu analiongeza kanisa siku kwa siku. Inasema ya kwamba wao, inaonesha ya kwamba wao walikuwa barua nzuri ambayo ilisomwa na watu wote, na ule usomi ukaleta lile kanisa kuongezeka siku kwa siku. Upendo ulionekana katikati yao. Kila mmoja aliona mwenzake kama frere yake. Lakini katika kanisa za siku za mwisho za leo, tunaweza kukaa pamoja hapa, lakini roho na inanyongana kwa ajili ya yule anayekuwa pembeni yako. Kanisa ya leo tunaweza kuchekeana, unachekeana, lakini matendo yenyewe utatosha kwa mwenzako haitaonesha ya kwamba kweli ni ndugu yako. Na ile imeacha kanisa lishindwe kuendelea, imeacha kanisa libaki fasi moya, kanisa likuwe likusi, halitafanya nini? Halitakomaa. Kanisa la kwanza ni mfano mzuri kwetu. Wao waliona hata shida ya mwingine, kila mmoja aliona shida ya mwingine kama shida yake yeye mwenyewe. Huyu angelilala njala, wewe na uko na nini? Na uko na chakula. Hangelivala nguo moja di premier au 31, wewe na uko na valize ya kujaa nini? Ya kujaa mavazi. Huyo hangelienda na mugulu, na wewe uko na gari, unamupita, unafunga macho kama haumuone. Watu wa kujifanyisha wanayala umu, iko na moto yake, atafanya sambla kama hakuone, anajituma kufunga sura kama bako hoho habako hoho. Bakwamo donge, yeye anajiona yeye mwenyewe na vyake ni vyake yeye mwenyewe, hapendi hata kushirikisha watu wengine. Mpendwa, elewa ya kwamba kama Mungu alishakubariki na kakitu, alipenda kupitia ile baraka na wewe umubariki mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa ufugo, umekuwa na ufugo makuku, umekuwa na sungura, umekuwa na mbuzi. Mungu amekubariki ili kupitia ile na wewe uweze kubariki watu wengine. Lakini umimi umetujaa, kila mtu anapenda mimi, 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 na hapendi mtu mwingine afanye nini? Aendelee. Na tumewaona hata wengine, mtu anapotafuta kuinuka, wakati ameendelea, utakuta hata mtu anaanza kumsemea uongo ya kwamba alishakuwa kanibale, alishagusa dawa. No, hatufurahie baraka za watu wengine. Ambia mwenzako, jifunze kufurahia baraka ya mwingine, ni ya maana sana. Na unapoifurahia baraka ya mwingine, na Mungu anafanya nini? Anakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unaponifurahia, ninapobarikiwa, elewa ya kwamba kwa sababu ya kufurahia baraka zangu, na Mungu naye ataleta baraka zako. Kanisa la kwanza lilikuwa barua ambayo ilisomwa vizuri, ilisomeka vizuri. Na sababu ya kusomeka vizuri, Mungu yeye mwenyewe aliliongeza kanisa siku kwa siku. Kanisa la Hoho litaongezeka siku kwa siku. Ni wakati mimi na wewe tutakuwa tumefanyika barua zinazosomeka vizuri. Ambia mwenzako, fanyika barua inayosomeka vizuri. Ile ni ya maana. Uambie aliye pembeni yako, fanyika ile barua ambayo itasomeka vizuri. Kwenye kartie yako, fanyika ile barua ambayo itasomwa vizuri. Wengi wamefanyika mabarua za kusomwa vizuri wakati tu wako hapa kanisani. Anapotoka nje ya mulango ya kanisa, ile uzuri ulioonekana kwake unafanya nini? Unakosekana. Leo iko hapa anaikala sawa papa kabisa, marie wa kujiheshimia, lakini acha toke mahali hapa, bule bumarie bunamuishako, bule bumarie nionaka na mwingine anatosha na bage anaitia ndani ya poshe, sababu ametoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, someka barua nzuri katika yote na mahali pote. Someka barua nzuri. Mama Marie hapa kabisa ameonekana barua nzuri. Acha toke hapa nje. Alivala vikwembe hapa, lakini utakuta ameweka mini jipe, ameweka pandalo ya kumubana. Anapofika huko nje na watu wanapomuona inakuwa barriere ya kuingia kanisani. Ambia mwenzako kuwa barua nzuri mahali pote na katika mazingira yote. Leo mazingira tuishimo ni mazingira mambovu, maovu kabisa, mazingira ambayo kweli yameonesha mwisho wa dunia. Vyenye tuko tunaonako leo vinaonesha mwisho wa dunia. Alafu sisi kama kanisa tunaitwa kuendelea kusomeka kuwa barua nzuri, na kama tutakuwa barua nzuri italeta watu wengine kumrudilia nani? Kumrudilia Kristo. Ni wajibu wangu na wajibu wako kufanyika kuwa hiyo barua nzuri, ili tuweze kuwavuta wengi kwa Kristo na imani yetu iweze kuendelea kushuhudiwa. Neno la pili, mazingira mengine ya kanisa ni kwamba kanisa inatakiwa kuwa nuru katika mazingira yote tunayoyaishi. Inatakiwa kuwa nuru. Na tunapata ile kwa verset 18 mpaka verse 22. Inasema, macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ilivyo. Katika mazingira wapendwa tuishimo, tunatakiwa kuwa nuru. Anasema macho yenu yatiwe nuru, muangaze watu wengine. Na ukienda mwile wa Efeso ku chapitre 5 verset 8, anapozungumzia kanisa la Efeso, anasema na zamani ninyi mulikuwa giza, sasa leo mumekuwa nuru, sasa enendeni katika nini? Katika nuru. Sisi ambao tumefanyika kanisa la Kristo, ambao tumetakaswa na Kristo, wapendwa, tunaitwa kuwa nuru. Na anawaambia mambo ya uchafu yasitajwe tena miongoni mwenu. Ukienda ku chapitre 5 unakamata ile verse ya kwanza, alisema uasherati usitajwe tena katikati yenu, na uchafu wowote usitajwe tena katikati yenu, sababu zamani mulikuwa giza na sasa mumekuwa nuru. Sasa tembeeni kama watoto wa nini? Wa nuru. Kanisa, katika mazingira ambayo tuko tunayaishi leo, wapendwa, tumeitwa kutembea kama watoto wa nuru, na watu wanapotuona wakute kweli sisi tunawaangazia. Na tunapokuwa nuru, muelewe ya kwamba kanisa la Bwana litashuhudiwa vema na utukufu wa Bwana utaendelea kuonekana na baraka za Bwana zitaendelea kuonekana pale. Bwana Yesu asifiwe. Ili baraka za Bwana zionekane katika maisha yetu, sisi kanisa sherti tufanyike kuwa nuru. Maneno ya zamani, anasema zamani mulikuwa giza, kwa leo mumekuwa nuru, sasa enendeni kama watoto wa nuru. Mambo machafu yoyote yasitajwe katikati yenu. Ni wengi leo ambao mambo ya giza yako yanaonekana katikati yao, ijapo wanajiita ya kwamba wao ni wana wa nuru. Kupitia kanisa, sherti watu waone uwezo wa Mungu unaofanya kazi ndani ya walio wake. Tutakapofanyika nuru, nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu utafanya kazi katikati yetu. Mungu atatupa mamlaka, Mungu atatupa uwezo, na yeyote ambaye atafika mahali hapo ataona uwezo wa Mungu, ataona nguvu za Mungu. Na yule atakayefika hapo, yeye ni mgonjwa, tutamuweka mkono, tutatamka maneno na Mungu atafanya nini? Atajitukuza. Kanisa litapata nguvu hiyo ni wakati maisha yake yote yameyaendesha kuwa maisha ambayo yanawaangazia watu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ufanyike nuru kwa matendo yako. Enenda katika nuru, enenda katika mwangaza, fanya yote katika nuru, na Mungu atakutumia, nguvu zake zitaonekana na utukufu utafanya nini? Utamrudilia. Kanisa hilo la kwanza lilikuwa na nguvu sababu waliishi serieusement, walifunua Mungu, waliishi Mungu, walishuhudia Mungu, waliangaza serieusement, na ile ikalifanya kuwa kanisa ambalo lina nguvu. Miujiza ilikuwa ikifanyika pale, wagonjwa walikuwa wanafika, wanaombewa na wanapona. Mambo mengi yalifanyika sababu kanisa liliishi imani yao katika seriosite yote. Lakini leo kanisa zetu zimekosa upako sababu tumekuwa wanafiki. Kanisa letu limekosa upako sababu tumeshindwa kufanyika nuru, kuangazia watu. Tunajiita nuru, lakini mambo ya giza ingali inaonekana katika maisha yetu. Maombi yangu kwa kanisa la Hoho ni kwamba lifanyike kanisa ambalo litaishi kweli kweli, litakuwa nuru wabuni. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, fanyika nuru katika mji wote wa Bunia, katika Hoho yote. Matendo yako yawe matendo ambayo yanaangazia. Na kuambia wewe mwenyewe nguvu za Mungu zitakujaza. Wewe mwenyewe nguvu za Mungu zitakuwa juu yako, na chochote ambacho utakiomba Mungu atafanya nini? Atakisikia. Mara mingi tumeomba, mara mingi tumesema, tumekesha, tumefanya ma 21 jours, ma 30 jours de prière, lakini hatusikiwi sababu tumekuwa wanafiki. Tunafanya sambla, lakini maisha yetu yameshindikana kuwa namna gani? Kuwa nuru. Acha maisha yako ifanyike nuru kama hautaona mkono wa Bwana juu yako na matendo ya ajabu ikifanyika katika maisha yako. Tafanyika katika kanisa. Kanisa litakuwa na nguvu, litakuwa reference, na kila mmoja atapenda aweze kukusanyika mahali ambapo tunafanya nini? Tunakusanyika. Katika mazingira haya ya mambovu ambayo tunayaishi, neno la Mungu ni kwamba tuweze kufanyika giza. Kanisa ni mwanga, maana kupitia kanisa watu wanafaulu kuishi katika presence ya Kristo na mamlaka yake. Neno la mwisho, katika mazingira yake kanisa ni mwili na utimilifu wa Kristo. Tunapata ile kuverse 23. Kanisa ni mwili na utimilifu wa Kristo. Mwili, Paulo anaposema mwili, anapo kombare kanisa na mwili, mtaelewa ya kwamba anataka kuonesha ya kwamba kanisa linajengwa na viungo mbalimbali kwa kujenga mwili mmoja au jamii moja. Picha ya mwili inaonesha umoja wa kanisa. Donc Mungu amekuweka, Mungu ameniweka na ametia ndani yangu mapotentialite. Ameweka ndani yako zawadi fulani na ametuweka pamoja ili kila mmoja aweke zawadi yake kwa matendo, na tunapoweka yote pamoja, alafu tunajenga kanisa, mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Nilisema jana, Mungu hakukuweka hapa kwa bure. Mungu alikuweka ndani ya kanisa hili, na kuna kitu ambacho alishakaweka ndani mwako, na kile kitu ambacho alishakaweka ndani mwako, kitu ambacho nataka kwako ni kwamba ukitumie kwa kazi yake. Ninapotumia ile ambayo ametia ndani mwangu, naye anatumia ile na ule ile, alafu tunaweka pamoja, kanisa la Bwana linajengwa na kanisa la Bwana linakuwa na nguvu na kanisa la Bwana linamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nini ambayo Mungu amenipa na ile ambayo amenipa niko naiweka kwa kazi yake namna gani? Mungu alishakupa zawadi ya kuimba.
Lakini hauingie kwenye kwai, haumuimbie Mungu. Tunapofanya na louange ya adoration, wewe unafunga sura, unagusa ndani ya poshe, odire hauna sauti, odire wewe haujue kuimba, ijapokuwa unaimba. Tulipofanya louange adoration hapa, niliona wamoja wao walikuwa tu wanaangalia tu hivi, wengine wanaimba wanacheza, lakini yeye anajiangalilia tu, anafungula macho kabambi kabambi, hata fungula na mdomo yake, hata fanya na kitu. Niliona na mwingine alikuwa anafanya hivi mkiuno, haangaike tu, unaona tu anashimama tu anaangalia hivi. Mpendwa, kama upendi kumuimbia Mungu, haupendi kufungua kinywa chako kwa Mungu, jua ya kwamba mandege, miti yote, mawe yanamtukuza. Unyamaze, uimbe, usipoimba, Mungu iko pale. Mawe, mandege yote yanafanya nini? Yanamtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu uko naweka na viburi. Kwa Mungu uko najionesha kama wewe uko na, kwa Mungu ambia mwenzako, kwa Mungu habati yake viburi. Na wengine wamebarikiwa na pesa, na zile pesa zimewaletea nao viburi. Nao watasema hata tufanye hivi, tuuze parcele ya kanisa. Atasema aba nabo kulomba lomba franga, wanazipeleka wapi? Na we unaweza kukua na ile pesa, donge ni nguvu yako, na unaweza kose huko wa special, unasahau ke ile pesa umekuwa naye ni kwa nini? Ni kwa neema. Kwa neema ule Mungu mwenyewe amekupa ile, ni dakika tu kufunga na kufungua. Unaweza lala na unalamuka na hakuna tena kitu. Na katika hii mazingira banduku yenye tuko tunaishi leo ni matata. Tunapofata watu ya Goma leo, namna bako wanaishi, namna bako wanaishi ni magumu. Dadangu aliniita semaine passée, walimuingilia na iner di mate, aseme alikuwa na franga yake kule hakukwake tena bangi, alikuwa alishaiweka mzuri sana, kulikuwa roho yake hii, ndafanya mpango, ndafanya hiki, lakini watu inakuya tu na iner di mate, inavunja milango, inakuya na arme, tia pesa hapa. Zake zote zilifanya nini? Zilienda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile ambacho Mungu amekupa mpendo, jifunze kukiweka, antuka kujua ya kwamba ni Mungu ndiye anakupa, na ile kale ambako amekupa ili uweze pia kukatumia kwa edification na kwa kuendelesha kanisa ambayo ni mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ungelisikia kuna hitaji ya pesa ya ununuzi wa parcel, haungelifanya mzaa. Mungu alishakupa $20, kamata kotu DC, leta kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kenye umepatia Mungu, elewa ya kwamba kinadumu siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alishakupatia, uko na kasensa, ulishakatia kumusehemo, ulishaka kaficha kule ndani, na wengi wanavimbisha matema juu ya kasensa. Ambia mwenzako sensa haiko kitu, ambia haiko kitu. Si tuko nazo, si tunazificha, tulishakaenda zikutira mbali. Lakini Mungu yeye anayua yote, na yeye akipenda anaweza kufunga. Na kenye ulikuwa unasema utafanya, unalamuka unasema Mungu ningelijuaka hata. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu mie nampenda, kenye amenipa, kenye amekupa anataka ukitumie, na unapokitumia kwa ajili ya edifice ya kanisa lake, Mungu anakulipa. Mungu anahatua pamoja na wewe, na Mungu hata zile baraka anaziendelesha siku kwa Wa siku. Tujifunze wapendwa, kuweka yote ambayo tumekuwa nayo kwa Mungu, na tunapoyaweka kwa Mungu utaona na utukufu wake utaendelea kuonekana katikati yetu. Sekre ya kanisa ya kwanza ilikuwa antuka Mungu ndiyo chanzo chote, alikuwa à la première place katika yote yao, na ulikuta baraka zinakuwa full full, sababu Mungu alikuwa na nafasi ambayo kweli ilikuwa ya maana katikati yao. Mungu ametupa yote ili tuweke pamoja. Kazawadi ambako uko nako katumie kwa kazi ya Mungu. Namna yako Mungu amekupa nini? Tumia, jua kuitumia kabisa kwa ajili ya Mungu. Na tunapofanya hivi, Mungu anahatua nasi na baraka za Mungu zinafuatana nasi. Nikifunga somo hili, nilitaka tuombe. Ujiombee, ambia Mungu, nioneshe kile chenye ulishakanipa, nioneshe zawadi yangu yenyewe ulishanipa, na mie niiweke kwa kazi ya Bwana, niitumie vizuri kwa kazi ya Bwana. Mungu nisaidie, chochote ambacho niko nacho na mimi umenipa ili nikutukuze nacho, niweze kukutukuza nacho. Mungu niwezeshe, niwezeshe. Na anapokuwezesha na kuhakikishia ya kwamba nguvu zake zitazirika katika maisha yako na mambo yote Bwana yeye mwenyewe ataitekeleza. Kanisa la CBCA HOHO, katika mazingira tunamoishi, nimesema tunatakiwa kuwa barua kwanza ambayo itasomwa vizuri na watu ngapi? Na watu wote. Jambo la pili nimesema katika mazingira ambayo tunaishi, mazingira ya siku za mwisho, mazingira ambayo imeonesha vitu vibaya, vitu vya kutushangaza, vitu vya kutisha, tunaitwa sisi kuwa nuru, kuwaangazia watu neno la Mungu, kuwaangazia watu Mungu. Mungu anataka nini? Tuoneshe. Tunapoonesha ile, hakika Mungu naye atahatua pamoja nasi. Jambo la mwisho nimesema, katika mazingira yetu tunaitwa zawadi. Chochote ambacho Mungu amenipa, zawadi ambayo amekupa ni ya kuiba, sijue ni ya kufanya nini, uitumie kwa kazi ya Mungu. Na tunapofanya hivi, tutaona Mungu anatutumia kimiujiza. Kanisa linakuwa na nguvu, mimi ninakuwa na nguvu, ninakuwa na upako, na hiyo italeta na baraka za Mungu zifuatane nami. Naomba usimame, sababu tunataka kuomba Mungu. Naomba usimame na maombi ambayo tunataka kuyaomba. Ambia Mungu, ulishakanipa zawadi, ulishakanipa zawadi, sijue ni kuimba. Mungu, nataka na mimi niweze kutimiza lengo lako liacho nanipa ile zawadi. Mungu, ulishaka nibariki, ulishaka nibariki, unaniumba, unaniumba mzuri. Acha Bwana maisha yangu yafanyike kuwa barua ambayo itasomwa vizuri na watu wote. Bwana nisaidie niwe nuru katika mazingira haya, na tunapotembea, tunapokuwa sérieux pamoja na Mungu, na Mungu anatukamata au très grand sérieux, sababu anasema mimi naheshimu wanaoniheshimu, lakini wanaonilaani ama kunidharau, na mimi nitafanya nini? Nitadharau. Maombi yangu ni kwamba heshima ya Mungu kwa leo iwe juu yako. Heshima ya Mungu iwe juu ya yote unayoifanya. Heshima ya Mungu iwe juu hata ya mali yako, watoto wako, na iwe juu ya kazi ambazo unazifanya. Aliyo ya ahidi Bwana Na napata kwa imani, siwezi kujiacha mimi napata yote aliyo aliyoyaahidi, na napata imani, siwezi kujiacha mimi napata. Utafungua kinywa chako wewe mwenyewe na uanze kutamka maneno juu yako. Ambia Mungu, nifanye kuwa baraka, kuwa barua ambayo itasomwa vizuri na watu wote katika kanisa hili, katika kazi yangu, katika mahali pote ambapo nitapita, nifanye kuwa barua. Ifungua kinywa chako na uweze kujiombea. Nifanye kuwa barua kwa watu wote, barua nzuri ambayo itasomwa, barua nzuri, nifanye kuwa barua nzuri. Ambia Mungu akuwezeshe, sababu ni wakati utafanyika kuwa barua nzuri, na Mungu yeye mwenyewe ataendelea kuhatua pamoja nao na kuweza kukufanyia mema. Ambia Mungu, nifanye kuwa barua nzuri. Jambo la pili, umwambie, e Bwana, acha maisha yangu yafanyike kuwa nuru kwa ulimwengu. Acha nifanyike kuwa nuru, maisha yangu yawe nuru kwa ulimwengu, niwe nuru kwa ulimwengu. Acha mambo ya giza, mambo ya zamani yasitajwe tena katikati yangu. Acha uasherati usitajwe katikati yangu. Acha usharakina usitajwe katikati yangu. Acha ulevi usitajwe katikati yangu. Ambia Mungu akuwezeshe. Ambia Mungu akuwezeshe ili uweze kufanyika baraka na kushiriki baraka za Mungu. Jambo la tatu, ambia Mungu, zawadi ambayo umenipa Bwana, unifunulie, uniwezeshe, niiweke kwa ajili ya kazi yako. Zawadi ambayo umefanya niweke kwa ajili ya kazi yako. Hata na mali, vitu ambavyo umenipa, acha Bwana niviweke kwa ajili ya kazi yako, niviweke, sababu unapoweka kwake, elewa ya kwamba na hiyo tena nayo ni njia ambayo inaendelea kutuleta kuwa wabarikiwa. Ambia Mungu akupe ile liberalite kwa kazi yake. Uelewe ya kwamba chote ulicho nacho ni yeye, ni yeye chanzo cha yote uliyo nayo. Alafu mwambie, unifundishe Bwana kuweza kukupa nafasi, unifundishe Bwana kuweza kukupa nafasi katika haya yote ambayo umenipa, e Bwana. Ukiweza hivyo, na Mungu atakuwezesha. Mwenyezi Mungu, naomba kwa ajili ya taifa lako hili. Kila mara unapotualika, hautualiki kwa bure. Ni wengi walisikia mwaliko huu, lakini wengi wameweka kazi zao mbele. Lakini wapendwa hawa Bwana wameona ni vema waweze kuamkia mbele ya uso wako, ili tena waweze kukusikiliza. Na umetufunza kwamba ni sherti tufanyike barua nzuri ambayo itasomwa na watu wote. Na tunapofanyika barua nzuri kwa watu, kanisa lako linanenepa, unajiongezea kanisa lako. Watu wengi kupitia tabia zetu wanakusogelea na wanapata wokovu. Na asante Mungu kwa kuwa tunapokushuhudia, sisi ambao tunakushuhudia, hata kuna taji ambayo umeandaa kwa ajili yetu, nao ni uzima wa milele. Acha taifa lako hili Bwana, kila mmoja aweze kufanyika barua nzuri ambayo itasomwa na watu wote. Umetufunza Bwana tuweze kufanyika nuru. Maneno ya zamani Zamani tulikuwa giza, lakini wakati tumekuwa nuru, tuenende kama watoto wa nuru. Mambo mabaya yasitajwe katikati yetu. Wajua baba huyo, wajua mama huyo, kuna mambo mabaya ambayo ameyafanya, ambayo anaendelea kuyafanya hata akiwa kanisani, na imemfungia baraka, imemfungia milango ya baraka. Wakati Bwana amejitambua, wakati Bwana anaingia ndani mwake, amekuta kuna shida na ananyenyekea, Bwana msamehe, Bwana msamehe, na acha kile ambacho kilikuwa kimefungwa kwake kifungulike katika uweza wa jina lako Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe unafungua baba huyo, asante kwa kuwa wewe unafungua mama huyo, asante kwa kuwa wewe Bwana utaendelea kuhatua pamoja naye, na heshima yako tayari itakuwa juu yake. Anapotoka chini ya uso wako, e Bwana, utukufu wako uwe juu yake. Lolote atalifanya kwa mchana wa leo, kwa heshima ambayo ameonesha kwako, e Bwana, utukufu wako uonekane, ashuhudie wema wako na ashuhudie ukubwa wako. Wakati amefika hapa kwa asubuhi ya leo, ni wewe umemleta hapa, acha hiyo neema idhihirike juu yake. Umetufunza Bwana, yote ambayo umetupa tuiweke kwa ajili ya kazi yako, tuiweke kila mmoja kwa matendo, ili kanisa lako liweze kuendelea mbele. Bwana umetupa mali, Bwana umetupa watoto, Bwana umetupa vitu. Elewesha kila mmoja ya kwamba ni wewe chanzo cha utajiri wote tulio nao, na maombi yetu ni kwamba Bwana utuwezeshe kuweza kuweka yote sehemu kwako, sehemu kubwa kwa kazi yako. Kila mara tunaposikia kuna kazi, acha Bwana kila mmoja wetu awe na huyo moyo wa urahisi wa kuweza kutumika, sababu tunapofanya hivi Bwana, neema yako inakaa juu yetu. Neno lako ni kwamba tunapokutumikia vizuri, wewe Bwana unatuheshimu. Heshima yako iwe juu ya kanisa la Hoho. Heshima yako ionekane katika yote ambayo wanaweza kuyafanya kama kazi. Na kushukuru Bwana kwa kuwa unatusikia, tukiomba ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu ni Yesu Kristo. Amina. Tutashangilia Mungu na Mungu atubariki.
Amen. Tukae. Mungu aniwezeshe na Mungu akuwezeshe